Asante sana mpenzi mtazamaji wangu wa KTN News, kipindi cha Dau la Elimu kipo hewani sasa hivi. Nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kwamba karibu kwenye kipindi chako ambapo hii leo tumekita kambi katika jiji la Kisumu tukiwa ndani ya mtaa wa mabanda wa Manyatta. Mtaa huu ambao una watoto ambao wanapitia changamoto za maisha, changamoto ambazo zinahusu masuala ya elimu, ambapo wanapatana na mambo ambayo yanawasumbua katika elimu yao. Na ndio maana basi hii leo ninakuletea kipindi murua kabisa ambapo tutazungumzia, je, kuna msamaria mwema ambaye amekuja kwa ajili ya kuwakwamua na kuwakomboa kwenye mambo ambayo wanapitia. Na ndio basi hii leo namkaribisha katika kipindi cha leo tukiwa naye Bwana Davis Okombo ambaye atatuambia kwamba yeye anahusika vipi hapa katika kuwasaidia watoto hawa. Hujambo ndugu yangu?
Si jambo.
Naam bwana. Sasa Bwana Okombo, tuelezee kwamba shirika lako hapa Manyatta ni shirika la aina gani, jina lake nini, alafu linahusika na nini?
Kwanza kabisa ni fursa kuu kuweza kushiriki katika kipindi hiki cha Dau la Elimu. Samahani, UCDP ni shirika ambalo silo la kiserikali, ambalo haina uhusiano wowote wa kidini, wa kisiasa, na ina jukumu ya kuweza kuimarisha haki na ustawi ya watoto kwa mujibu wa muungano wa kimataifa wa haki ya watoto. Tuko katika mji huu wa Manyatta katika eneo ya Kisumu Magharibi katika wodi ya Kondele, na hapa hivi tunawashughulikia watoto ambao wanatoka katika familia wanaopitia changamoto mbalimbali.
Bwana Okombo, kabla hujaendelea, hujanieleza kwamba UCDP kwa urefu wake, jina lake kwa urefu ni nini?
Kwa urefu jina hili UCDP linamaanisha kwa kimombo Uhuru Community Development Project.
Kwa hivyo sasa nikiangalia hapa naona watoto ambao wanatoka katika mitaa ya mabanda. Unafanya vipi, unapitia mpango gani ili wapate katika majumbani kwao, ama wanakuja kwako wewe mwenyewe, unawapata vipi na unatumia vigezo vya aina gani kujua kwamba mtoto huyu anatoka katika familia ambayo hajiwezi?
Tunafanya kazi pamoja na washikadau mbalimbali kama ofisi za kiserikali kama ya chifu na wengineo, na hasa hata katika hapa jamii watu wengi, makanisa na watu mbalimbali wanafahamu kazi ambazo tunafanya. Kwa hivyo tunatangaza nafasi ambazo tuko nazo katika jamii, na kila mwaka watoto wanapohitajika kujiunga na shule hili wanakuja katika interview, tunazungumza nao, tunaenda katika manyumba zao ili kutambua vizuri hali ya familia yao. Hapo ndipo tunafanya uamuzi ikiwa mtoto anaweza kupata msaada katika shirika hili.
Davis, mtoto ambaye anashinda njaa, hapati chakula, si rahisi awe mtoto ambaye yuko makini sana ndani ya darasa. Kwa hivyo ningependa utuelezee kuhusiana na mpango wenu wa lishe kwa watoto, kwamba mpango huu ni mpango unaohusu nini, wanakula chakula cha aina gani, mambo kama hayo.
Ni vizuri sana kwa Wakenya kuelewa ya kwamba muungano wa kimataifa inayoshughulikia haki ya watoto imeeleza waziwazi haki za watoto, na mojawapo wa haki ya mtoto ni kupata chakula bora. Kwa hivyo katika shirika hili tunawapatia watoto nafasi ya kuweza kupata chakula kinachofaa katika shule hiki. Tunawapikia chakula ambacho kinajenga mwili, chakula kinacholeta nguvu katika mwili, na hii yote tunafanya bure, wala wazazi wa hawa watoto hawalipi pesa lolote.
Na ni chakula cha aina gani? Labda ungetupatia taswira kamili kwamba je, ni ugali, ni sima, ni mboga ya mchicha, ni maharage, manini? Hebu tuelezee.
Tunayo kile tunaita timetable ama mpangilio bora halisi ya chakula. Sasa kwa kila siku kuna aina mbalimbali ya chakula. Kwa mfano huku Kisumu tunapenda kile chakula kinaitwa ugali, na ugali hii tunapeana pamoja na mboga.
Kama sukuma wiki, kuna siku ambapo tunawapatia maharagwe kwa mchele na mambo kama hayo. Jambo muhimu ni kuhakikisha kwamba hiki chakula ni chakula bora kinachojenga mwili, kinachowapatia nguvu na inachowapatia kinga ya mwili.
Kwa hivyo nikikusikiliza kwa makini ni kwamba hao watoto endapo wasingepata msaada huu, ina maana kwamba hawangefika shuleni, kwa sababu mtoto ambaye hashibi basi hawezi akafika, hahudhurii shuleni. Tuelezee kuhusiana na hilo, mahudhurio yao shuleni ukilinganisha na kupatikana kwa chakula.
Ni kweli kabisa. Katika sekta ya afya kuna hali ambacho kinaitwa kwa kimombo stunted growth, ama mtoto kukosa kukua kwa jinsi inavyostahili. Basi mtoto anapokosa chakula bora sana sana akiwa chini ya umri ya miaka 5, hawezi kukua na maisha bora. Akili yake haiwezi ikakua kwa jinsi inavyohitajika, na hii inafanya mtoto hawezi akasoma kwa njia inayofaa. Na vile vile mtoto anayekosa chakula na amekuja shuleni hawezi akakaa darasani jinsi inavyotakikana. Kila mara ana mawazo, hawezi akasikiza yale ambayo mwalimu anavyofundisha. Ndiposa tunajaribu jinsi tunavyoweza kufanya kila mtoto apate chakula bora.
Swala jingine ni kuhusiana na kiwango cha masomo. Ukiangalia kwamba mtoto ambaye hashibi basi viwango vya masomo katika eneo hilo vinashuka. Kwa hivyo tangu mje mkawa yule ambaye ninamuita Msamaria mwema aliyefika pale kuwaokoa, je, hali yao iko vipi kwa ujumla tu Manyatta kwa ujumla, kwamba wale ambao wamepitia mikononi mwenu masomo yanaendelea vizuri, viwango vyao viko namna gani?
Ningependa kusema ya kwamba tangu tuanzishe shule hii namo mwaka wa 2011, watoto wa kwanza tulioanza nao sasa hivi wako katika kidato cha pili katika shule za upili, na wengine wako katika shule kama Lugulu Girls kule Kakamega, kumaanisha ya kwamba waliweza kupita mitihani yao vizuri sana. Na vile vile ningependa kusema kwa mfano katika hii mwaka idadi ya watoto ambao wako katika shule ya kichekechea ni 1865 katika hii eneo la Kondele Ward, na kati ya hawa watoto 9% wanasaidiwa na shirika hili letu, wako katika hili shule ni watoto 167. Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba tunachangia pakubwa kwa maendeleo ya watoto na masomo katika eneo hili letu la Manyatta.
Asante sana ndugu yangu kwa juhudi hizo ambazo unazifanya katika kukuza elimu na kuhakikisha kwamba elimu na viwango vyake inakuzwa vizuri. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ninafurahi kwamba Bwana Davis Okombo ambaye tumekuwa naye hapa ametufungulia ukurasa wa kipindi cha leo, ambapo tutakuwa tunaendelea kuzungumza na wale ambao wanahusika moja kwa moja na watoto hawa ili tuwajue kwamba hawa wahusika, je, ni mwalimu, mpishi ama anafanya nini? Kwa hivyo naona tayari kuna mmoja hapa ambaye anatabasamu. Jina nani mama?
Maureen Maloba.
Mlima Loba, tuelezee wewe, ninakuona unahusika moja kwa moja katika makuzi ya hawa watoto. Wewe kazi yako hapa ni nini hapa katika UCDP?
Okay, niko hapa kama mwalimu wa hawa watoto. Yes.
Tuelezee ni watoto wa aina gani? Ni watoto ambao ulipewa tu, uliamka asubuhi ukapata wako ndani ya darasa, ama ilikuwa kwaje mpaka ukawa mwalimu wao?
Hapana, si kuwapata tu ndani ya darasa. Tunakuanga na hiyo wakati ambao tunawachukua, tunatangaza, tunachukua watoto. Kwa hivyo wazazi wanawaleta, then tunaangalia wale ambao wana shida zaidi tunawachukua, halafu tunawaweka katika madarasa. Ndivyo.
Mwalimu, umeongea kuhusu swala fulani kuhusiana na watoto ambao wanasaidiwa. Je, wewe ukiwa nao darasani umewahi kuona kwamba kuna mtoto ambaye asipokula anasinzia darasani? Tuelezee wewe ukiwa na uzoefu huo, kwamba najua kwamba hujawahi kufundisha tu hapa peke yake, labda umefundisha kwingineko. Je, mtoto ambaye hashibi na yule ambaye anashiba, je, mambo yao darasani yako vipi?
Kwa kweli kuna utofauti kubwa kwa mtoto ambaye ako njaa na ambaye ameshiba.
Yeah.
Naweza sema kwa mfano kukula ni basic need ambayo lazima mtu Hata ili awe makini darasani akusikize, lazima awe ameshiba. Yes.
Kwa hivyo naomba tu unipe picha halisi kwamba je, watoto wa aina gani ambao mnakuwa nao hapa? Je, ni watoto wajane ama ni watoto mayatima ama ni watoto wa aina gani ambao mnawashughulikia na kuwapa msaada huo?
Kwa sana sana hapa watoto ni yatima ama wale single parents, na pia kuna wale ambao wako na wazazi lakini hawana hiyo uwezo ya kulipia watoto. So tunaangalia wote ambao wana mahitaji zaidi, tunawapatia hiyo nafasi.
Swala langu kwako jingine ni kwamba ungependa kutoa wito wa aina gani kwa watu ambao labda wanaficha watoto majumbani kwa sababu wana shida nyingi, na kumbe kuna mashirika kama haya ambayo yanaweza kusaidia hapa Manyatta haswa, labda ungetoa wito wa aina gani?
Ningependa tu kuwaeleza ambao wanatusikiza hata siku ya leo ya kwamba kuna shirika kama hili la UCDP hapa Kisumu Manyatta. Watu wasikae na watoto kama wajiwezi. Kwa mfano, kuna mtu hata sasa amekaa na mtoto, unapata amefikisha umri wa miaka 10, hana uwezo wa kuweza kumlipia. Kuna shirika UCDP, fika pale utasaidiwa.
Naam, ni wahusika wakuu katika shirika hili la UCDP wakiwa hapa katika mtaa wa Manyatta jijini Kisumu, ambao wanazungumzia watoto hawa ambao wamekuwa wakipitia changamoto chungu nzima, lakini sasa hivi huenda ikawa wamepata afueni baada ya UCDP kuja na kuwashughulikia kwa hali na mali. Usiende mbali, maanake tukirudi basi tutakuwa tunazungumza zaidi ili na tuwaone watoto hawa zaidi, na tuwalinganishe na maeneo mengine nchini kwamba wanaweza wakasaidiwa vipi. Kipindi ni Dau la Elimu, jina langu ni Franco Tieno na hii ni KTN News.